Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingineko. Kaa nasi ili tukupe zaidi.
Katibu Mkuu Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, Khamis Abdallah Saidi, ametoa kauli hiyo huko Gombani Chake Chake wakati akitembelea mabanda ya maonyesho katika wiki ya elimu ya juu, ambapo amesema Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Chuo Kikuu cha Zanzibar SUZA inatarajia kuanzisha fani ya ubaharia ikiwa ni miongoni mwa jitihada zinazochukuliwa na serikali katika kuendeleza na kukuza uchumi wa bluu visiwani humo.
Lakini vile vile tumepata maelezo kutoka DMI, wanafikiria uwezekano pia wa kuanzisha program hapa Pemba. Najua tayari SUZA tuna campus Pemba na kuna taasisi mbalimbali zinaweza kuanzisha fursa za kutoa elimu kwa karibu zaidi. Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar itatoa kila aina ya ushirikiano kwa wale ambao wanataka kuanzisha taasisi za elimu ya juu au taasisi za elimu ya kati, kuwapatia maeneo na kuwapa miongozo ya namna gani ya kuweza kukamilisha taratibu zao na kufikia malengo waliokusudia.
Kwa upande wake, afisa udahili kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Angela Kapinga amewataka wanafunzi kujiunga na fani ya sayansi ya baharini kwani ni fursa kuajiriwa au kujiajiri katika sekta mbalimbali.
Binafsi nawahamasisha wanafunzi wote waweze kutumia fursa hii kuomba ama kuapply hii programu ya sayansi za marini. Mwisho wa siku wataweza kujiajiri binafsi hata kwa kutumia baadhi ya mazao yanayopatikana ama viumbe vinavyopatikana baharini kama mwani, wana modify kutokana na elimu ama skills watakazokuwa wamezipata na kujipatia fedha kwa kujiajiri kama ujasiriamali, lakini pia watapata fursa ya kuajiriwa.
Naye Musa Abdul Mtungi kutoka chuo hicho amesema mwitikio wa wanafunzi wa kisiwa cha Pemba ni mzuri katika maonyesho hayo, hasa wakiwa na hamasa ya kusoma masomo ya sayansi.
Mwitikio wa wananchi wa Pemba ni mkubwa, tena hasa ni wanafunzi ambao wapo kidato cha tatu, cha nne na kidato cha sita, ambao ndio hasa tunawahamasisha waweze kutengeneza keria yao kwa kujua ili kujiunga na elimu ya juu anataka kwenda kusoma kitu gani, kwa hiyo aimarishe msingi wake katika masomo gani. Na pia kitu ambacho nimefurahi zaidi ni kwamba wanafunzi wengi wa Pemba ni wanafunzi ambao wanasoma masomo ya sayansi na wanayamudu.
Usiache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.